Unaweza ukawa una mwanaume lakini ukaona mwanaume wako ni wa kawaida sana, na ile hali ya kumuona ni wa kawaida sana, unaweza ukamchukulia poa na mwisho wa siku ukampoteza. Alafu siku ambayo utakuja kumpoteza ndio siku ambayo utakuja kugundua kuwa alikuwa na umuhimu sana katika maisha yako. Utakuja kugundua kuwa kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa anavifanya katika maisha yako, lakini ndio unakuwa tayari umeshachelewa. Kwa hiyo kabla hujachelewa katika maisha yako, ni vizuri sana kuitambua thamani ya mwanaume uliyekuwa naye. Kama mwanaume wako ni mpambanaji, anapambana, ni vizuri sana ukawa unamtia moyo, unamfariji ili aweze kuzifikia ndoto zake, ama ili muweze kuzifikia ndoto zenu. Usiwe ni mtu ambaye unampa pressure kila wakati. Usiwe ni mtu ambaye unampatia maneno ya dhiaka ama maneno magumu, kwa maana wanawake wengi sana wanawaambia wanaume wazao maneno magumu, wanawaambia wanaume zao maneno ambayo hayafai na hayastahili, na hayo maneno yanavunja morali. Unakuta mwanaume anashindwa kupambana kwa sababu tu ya maneno ya mwanamke wake. Kwa hiyo wewe kama ni mwanamke, ni vizuri sana ukawa unampa maneno ambayo ni mazuri, maneno ambayo yanamtia moyo na kumfariji. Hiyo itasababisha kutengeneza uchumi katika mahusiano yako, na pia itasababisha kutengeneza uchumi katika maisha yenu ambayo mnaishi. Tambua thamani ya mwanaume wako, ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Yamkini unaona si wa muhimu kwa sababu bado hujitambua thamani yake, lakini kitu cha muhimu na kitu cha msingi, anza kuitambua thamani yake. Kuna siku ambayo utakuja kuyaelewa haya maneno ambayo mimi nayaongea. Asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.